Chupele ukimeingia topelo, saraba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, mana pete ikaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha.
Kimoka, vipi, mbona mgeni ameingia alafu unamshangaa tu, unashindwa hata kumkaribisha mgeni?
Mwenyewe nashangaa, nafika hapa kanitumbulia macho. Unashindwa kukaribisha wageni?
Usijali baby, ila ni mdogo wangu. Kimoka, huyu ni shemeji yako mpya.
Karibu sana shemeji.
Achana naye, twende tukaenjoy.
Kimoka.
Kaka. Karibu sana kaka.
Asante. Vipi maendeleo ya hapa nyumbani?
Hapa naendelea vizuri sana. Lakini mbona imekuwa ghafla namna hiyo? Kwa sababu nilitegemea uwe unatupa taarifa ili mradi tuje tukupokee. Lakini nimestaajabu, imekuwa ghafla sana.
Ondoa shaka Kimoka. Unajua katika hizi kazi zetu muda wote na saa yoyote ratiba zinaweza zikabadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya ratiba ndio yamenifanya mimi niko hapa wakati huu. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Shemeji alikuwepo hapa muda sio mrefu. Nadhani atakuwa yuko nje. Ngoja nikamuite.
Hebu achana na huyo shemeji yako. Wakati niko safarini tulishindwa kuelewana kidogo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea nitakuja nikuelekeze. Kwa sasa hivi nimechoka sana, acha nikapumzike.
Kaka, unaniacha njia panda. Ina maana shemeji atakuwa ameondoka? Na mbona tangu asubuhi alikuwa akikaa vizuri tu hapa. Tumezungumza muda sio mrefu. Ameonekana mtu ambaye ana furaha sana. Kuna tatizo lolote?
Kimoka, kama nilivyokuelekeza mwanzo, nina uchovu. Kwa niache nipumzike, akili yangu itakapokaa sawa nitakuelekeza kila kitu na utatambua. Wewe ni ndugu yangu ujue. Hakuna kitu naweza nikakuficha.
Sawa.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Mwenye nyumba nimemkuta?
Mwenye nyumba? Unamzungumzia nani?
Namzungumzia mwenye nyumba.
Brother Dalo. Amerudi, lakini amechoka sana, amepumzika.
Namhitaji.
Amepumzika.
Nahitaji kuongea naye.
Kaka. Kaka.
Ya, naam.
Kuna mgeni huku.
Oh, kuja. Shemeji. Karibu sana shemeji.
Naona kitambi kinatoka sasa. Si ndio? Maisha yako ni mazuri sasa hivi.
Shemeji, kwani kuna shida? Mbona kama sikuelewi?
Unapenda unavyoishi, si ndio? Mdogo wangu yuko wapi?
Oh, Kumbe hicho tu ndio kilichokuleta.
Kilichonileta ni miguu. Sawa? Namhitaji mdogo wangu.
Sikia nikwambie shemeji. Mdogo wako aliondoka hapa nyumbani yeye mwenyewe, wala sikumfukuza.
Kwa hiyo aondoke yeye chizi. Aamke tu asubuhi achukue kila kitu chake aondoke. Yeye chizi. Yeye mwendawazimu. Hujafanya lolote wewe. Hivi unajua sitambui mambo ulikuwa unamfanyia? Najua kila kitu. Ashanihadisia kila kitu na kifahamu. Ulikuja kumuoa kule, sio kwamba alikuwa na shida. Sio kwamba alikuwa na dhiki.
Nisikilize shemeji. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali, kwa tamaduni zetu zilivyo, mwanamke ambaye anaamua kuondoka na kuiacha nyumba yake kwa akili zake timamu hahitajiki kutafutwa wala kufuatwa. Na kwa jinsi sisi tulivyojiwekea, mwanamke wa design hiyo ni sawasawa amejipa talaka mwenyewe.
Ndio maneno yenu, si ndio? Najua kabisa safari zako zote ulizokuwa unasafiri, unamwacha mdogo wangu hapa ndani. Unataka aishi na nani? Eh? Unataka aishije yeye? Unafanya malaya wako huko. Nani ambaye hajui? Eh?
Sikiliza nikwambie shemeji.
Uniambie kitu gani? Mimi najua kila kitu, tukaniambie kitu gani wewe? Ulikuwa na dhiki wewe, ulikuwa huna chochote wewe. Mdogo wangu akufikisha hapo ulipo, ulikuwa huna kazi wewe. Sasa unamwona hana thamani?
Shemeji, mbona kama sasa unaanza kunitusi?
Sikutusi, nakwambia ukweli. Siku zote ukweli waga unauma. Naomba unitafutie mdogo wangu alipo.
Lakini dada, ni vyema mngekaa mkayamaliza kistaarabu na sio kubishana namna hiyo. Watu ambao wastaarabu wanakaa chini kuzungumza na kuelewana, sio kurumbana.
We, koma. Wewe na ndugu yako lenu ni hili moja. Wapuuzi wakubwa nyie. Kitambi kinamtoka sasa hivi kwa ajili ya mdogo wangu. Sasa hivi humthamini. Ujue alipo, una enjoy tu. Neno langu hili la mwisho. Namhitaji mdogo wangu. La sivyo, hii vita ndo kwanza ni mbichi.
Kaka, mbona kama unanichanganya? Wakati unarudi nilikuuliza kuna shida gani? Mbona imekuwa ghafla? Ulinificha, hukuniambia chochote. Na sasa hivi anaingia mtu moja kwa moja mnarumbana. Wakati huo huo pia unanijulisha kwamba shemeji ameondoka bila ruhusa yako. Na nikikuuliza uniambie kuna shida gani, huniambii. Unataka umwambie nani? Naomba nipe ukweli ambao kitu ambacho kinachoendelea kati yako na shemeji.
Kimoka, siku zote wanawake ni watu ambao wanafanana matukio yao. Natambua kwamba mwanamke anahitaji kupendwa, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kupewa kila kitu ambacho anakihitaji, ambapo na hakika kwa asilimia 80 mpaka 90 nimejitahidi kutimiza hayo yote. Ingawa najitambua kwamba mimi ni binadamu, siwezi kukamilisha kila kitu. Lakini ushauri wangu kwako mdogo wangu, katu usije ukaruhusu mwanamke aendeshe kichwa chako. Usije ukaruhusu mwanamke akupande kichwani, kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana. Wanawake wana vitu ambavyo anaweza akakufanyia usiweze kuamini kwamba kuna mwanamke anaweza kaja kapoza jeraha la maumivu hayo. Wakati nipo safarini, kuna namna tulikwaruzana na shemeji yako, ilimpelekea yeye kunipa majibu mabaya. Aliongea maneno ambayo hata kama nitakwambia wakati huu hutoweza kuwa upande wake, na katu hautoweza kumtetea kwa namna yoyote, kwa maana alinipa majibu mabaya na tukala kiapo kwamba hatutokuja kutafutana, ikiwa yeye ndo wa kwanza kutamka hilo. Unatakiwa umpe upendo mwanamke, lakini ukimwona anavuka mipaka, si vibaya ukamsogeza pembeni, alafu unatia chuma kingine ndani. Hiyo ndo adhabu ya mwanamke. Nadhani umenielewa.
Hapo nimeanza kukuelewa. Lakini mbona shemeji hakuwahi kuonesha dalili zozote za kuwa na tabia hizo? Nilikuwa namuona ni shemeji ambaye ana roho nzuri sana na ana tabia nzuri sana. Kwa jinsi ambavyo tumeishi kwa siku chache hizi, nimeona ni mtu ambaye anajali sana na siku zote amekuwa akikuzungumzia vizuri. Kumbe amekuwa na tabia hizo ambazo mimi sikuwa nazijua.
Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu Kimoka. Hata watu ambao wanatengeneza cover za sumu ya panya wanaziweka nakshi ambayo hutoweza kudhania kwamba hii kazi yake ni kuua. Kwa jinsi wanavyoipendezesha, unaweza ukafikiri kwamba hii ni dawa kwa ajili ya kutibu na kumfanya mtu awe mzima. Kwa hiyo ndivyo hivyo walivyo wanawake. Utakavyomuona wewe nje tofauti na mimi ambaye nalala naye ndani. Mimi ndo najua madhaifu yake, mimi ndo najua mapungufu yake, mimi najua kila kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa Kimoka.
Pole sana kaka. Sikutegemea kama una majanga makubwa kama hivyo. Lakini siku nyingine kama kuna changamoto zozote kama hizo, unajaribu pia hata kunishirikisha, huenda nikawa na ushauri ambao ukakutoa kwenye mawazo kaka.
Okay, baadaye. Kimoka. Nilikuwa nimejaribu kuwasiliana na wewe, nahisi atakuwa amerudi tena. Unajua yule shemeji yangu ni mshari sana. Hebu nenda kamfungulia umsikilize anasemaje.
Kaka. Unawezaje kumwogopa shemeji yako? Hayo matatizo yanabidi nimkae chini niyamalize na sio kuogopana kama hivyo. Kama ni yeye amerudi tena, maana yake labda ameona makosa yake, kama alikukosea. Jaribu kuzungumza naye vizuri tu.
Okay, ngoja nimsikilize. Oh, karibu.
Asante. Nimemkuta Dakreo.
Oh, Cleopatra ameondoka. Vipi, ulikuwa na shida naye?
Niliongea naye kuhusu ishu ya kazi na tulikubaliana leo, kwa hiyo ndo nimekuja.
Oh, aliwahi kuniambia, lakini yeye kwa sasa hayupo na hapa nipo mimi tu na mdogo wangu, lakini hakuna kitu ambacho kimeharibika. Kama yeye mlizungumza na mkakubaliana kuhusu swala la kazi, bado unaweza kuendelea kufanya kazi. Hapa ndani wapo watu ambao utakuwa nao na watakupa ushirikiano wote. Nipo na mdogo wangu, nipo na mimi pia. Kwa sasa unaweza ukaja tu kuanza kazi. Kwani mlikubaliana na kulipa shilingi ngapi? Alikwambia atakulipa 200,000. Basi sawa, usijali. Mimi nitakuongeza 100,000. Nitakulipa 300,000. Na majukumu yako ya kazi yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo karibu sana. Mi mara nyingi huwaga na safiri safiri, lakini lisikutie shaka hilo. Hata kama mimi nitakuwa nimesafiri, basi utamalizana na watu hapa ndani. Kuwa na amani.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja mimi nikajiandae ili kesho nianze kazi.
Sawa, ni juu yako. Ukiamua kuja kuanza kazi kesho, hata ukiamua kuingia sasa hivi ukaanza kazi, wala sio tatizo. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante pia kwa ukarimu wako. Unaonekana mcheshi.
Karibu.
Aya, bye.
Okay.
Natumaini mtakuwa mmeelewana vizuri, kwa sababu Mazungumzo ambayo mliokuwa mnazungumza ni tofauti na mara ya kwanza alivyokuja. Kwa sababu mara ya kwanza alikuja kiushari sana. Sasa hivi nimesikia mnazungumza katika lugha ya maelewano. Nadhani mtakuwa mmemaliza eh?
Wala sio yeye. Ni mdada tu ambaye alizungumza na Cleopatra kuhusiana na masuala ya kazi. Ndo amekuja hapo, alikuwa anamuulizia Cleopatra kuhusu swala lake la kuanza kazi. Ila nimemwonea huruma sana, kwa sababu tayari alishaweka matumaini ya kuja kufanya kazi. Sasa akija alafu nimwambie Cleopatra kwa sababu hayupo, wewe huwezi kufanya kazi, itakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo nimemwambia tu akajiandae ili aje kuanza kufanya kazi. Okay, afu tuachane na hilo swala. Nilikuwa nataka nikupe taarifa kuhusiana na masuala yako ya chuo. Tayari nimeshatuma maombi na maombi tayari yameshakubaliwa. Kwa hiyo muda sio mrefu utahitajika kurejea chuoni.
Kaka, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinanipa stress sana ni hilo swala la chuo. Na nilikuwa nashindwa kukuuliza kwa sababu ya safari safari zako. Ukirudi hatujazungumza, umetoka. Kabla hujafanya chochote una safari tena nyingine. Lakini nashukuru kwa sababu umelifanyia kazi. Kwangu mimi nafurahi sana. Na nikuahidi tu kaka kwamba sitokuangusha. Sitokuangusha kabisa. Lakini vipi kwamba nikiondoka hapa nyumbani shemeji hayupo, hatabaki nani?
We kuwa na amani. Alafu kuhusiana na hizi changamoto upaswi kuziweka akilini na wala zisikuumize kichwa, kutokana na kwamba haya ni mambo tu ya kupita. Sawa ndugu yangu?
Sawa kaka. Mimi nashukuru kaka.
Nipo ndani.
Sawa, sawa.
Ulisema unaitwa Angel?
Mimi naitwa Angel.
Okay. Kama nilivyokuonesha mazingira ya kule jikoni na mazingira mengine, hapa ndo chumbani kwetu. Na majukumu yako ni kama ulivyoelekezwa kwamba kufanya usafi, kuhakikisha hichi chumba kinakuwa smart. Hata kama utakuta nguo chafu na nini, unaweza ukazishughulikia, kwa sababu hapa nilikuwa naishi na mke wangu, lakini kwa sasa hayupo kama nilivyokuelekeza, na mwenyewe unamfahamu. Karibu sana.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana kwanza. Kingine nitakuwa mfanyakazi bora na mwaminifu.
Oh. Umeolewa?
Amna. Mimi sikupata bahati ya kuolewa.
Okay. Kama hujaolewa basi ushauri wangu usikimbilie kuolewa. Unatakiwa upambane sana, kwa sababu ukiwa nje ya ndoa unaweza ukahisi kama walioko kwenye ndoa wanafaidi ama wanaenjoy maisha yako kwenye ndoa, lakini sisi tulio ndani ya ndoa ndo tunajua changamoto za ndoa. Kwa hivyo mimi ningekushauri kama hujaolewa basi pambana kwanza, alafu masuala ya ndoa yatakuja baadaye.
Sawa, nimekuelewa. Pia asante kwa ushauri.
Okay, karibu sana. Unaweza ukaanza majukumu yako ya kazi. Kimoka, kumbe umesharudi?
Nimerudi muda mrefu.
Okay. Okay, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na mgeni hapa. Anaitwa Angel. Na ndo msichana ambaye nilikwambia atakuja kwa ajili ya kusaidia kazi hapa nyumbani.
Nimefurahi kukufahamu Angel. Karibu sana.
Kama kuna kitu chochote ambacho atahitaji basi utamwelekeza.
Sawa. Unaweza ukaniambia kwenye chumba cha kaka yangu umetoka kufanya nini? Na tangu lini umeanza mazoea na hii nyumba? Sinaongea na wewe.
Hichi chumba kimekuwa kikubwa sana, kama godown la mahindi ambalo lina gunia moja tu. Ni kipi kinaweza kureplace nafasi? Ina maana hichi kitanda chote nitakuwa nalala peke yangu. Huu upweke sitoweza. Itanibidi tu nitafute mwenza mwingine ili niweze kuutuliza moyo wangu na niweze kuondokewa na mawazo mabaya ninayofikiria. Itabidi nifanye kitu.
La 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 la. Oh, la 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, mana pete ikaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha.
Kimoka, vipi mbona mgeni ameingia alafu unamshangaa tu, unashindwa hata kumkaribisha mgeni?
Mwenyewe nashangaa, nafika hapa kanitumbulia macho. Unashindwa kukaribisha wageni?
Usijali baby, ila ni mdogo wangu. Kimoka, huyu ni shemeji yako mpya.
Karibu sana shemeji.
Achana naye, twende tukaenjoy. Ya?
Nakuja baby.
Sawa.
Kimoka, huyu kama nilivyokuelekeza ni shemeji yako mpya. Amekuja leo na atakuwepo hapa. Kama nilivyokuambia, kikitoka chuma kinaingia chuma.
Kaka, hii tabia imeanza lini ya kubadilisha wanawake kama nguo?
Nisikilize nikwambie mdogo wangu, kama nilivyokuelekeza mwanzo, tabia za wanawake zinajulikana na mimi siwezi nikaruhusu mwanamke anipande kichwani. Siwezi nikaruhusu moyo wangu utawaliwe na mwanamke. Kama alivyoamua kuondoka mwenyewe, ndivyo na mimi nimeingiza chuma kipya ndani.